Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Vedastus Mapesa, ni mkazi wa Jiwe Kuu.
Ndio.
Napenda kumshukuru Bwana Yesu kwa mema aliyonitendea.
Mm.
Nilikuwa nikisumbuliwa na amiba mara kwa mara. Nilikuwa nikienda hospitali, kila nikienda hospitali nakutwa na amiba.
Mm.
Naambiwa na amiba ambayo imekomaa.
Amweba. Mm.
Nilikuwa nikimwambia mke wangu, nikawa naambiwa unachemsha maji ya kunywa mara kwa mara.
Mm.
Nikawa mwanamke anajitahidi kuchemsha maji ya kunywa mara kwa mara, lakini gonjwa linarudi pale pale. Na kiuno kwa kinanisumbua sana mara kwa mara, kiuno. Unaona? Hatimaye mpaka nikapata kuna gonjwa la kutokwa na mgongo. Nilizunguka sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Nikawa nikizunguka kule, yaani naenda na nafanywa tu tiba mbadala, wana nani, nikawa vile wanapoza tu ugonjwa. Na tumbo lilikuwa likinisumbua mara kwa mara, yaani kiuno kinauma sana sana sana.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini nilipokanyaga katika madhabahu ya uzima na amani, nimepata amani kweli kweli.
Mm.
Sasa hivi sisikii hata kiuno kuuma
Amen.
Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yenye ujazo. Haleluya. Amen.
wala mgongo kuuma wala tumbo kuuma, sisikii kabisa kabisa kabisa. Na pia namshukuru baba yangu Koani, baba yangu wa kiroho, kwa kuweza kuwepo katika madhabahu ya uzima na amani hapa Mihama.
Amen. Ndio. Amina.
Mungu ambariki sana na mtendee mema.
Amen.
Eh.
Sasa hivi naweza kufanya hata kazi zangu kwa wema zaidi, kwa uhuru kabisa baba.
Kwa uhuru kabisa. Mm. Amen.
Yaani nimepata uponyaji, naamini kuwa hata na familia yangu baba na kaka zangu na imani watakanyaga madhabahu ya uzima na amani hapa.
Amen. Eh. Lazima wafike hapa, lazima wafike hapa. Ndio, ndio.
Ninaamini watafika hapa kwa jinsi walivyokuwa wakiona mimi mdogo wao nikihangaika mara kwa mara.
Mm.
Nimeteseka sana baba.
Amina.
Mm.
Yaani nimeteseka sana. Imani hata kama siku mama yangu akija mahali hapa
Eh.
Ndio.
ya uzima na amani
Eh.
Ndio.
ataweza kawaelezea.
Ndio.
Mm.
Lakini maradhi haya yamenisumbua sana, nimesumbuka sana baba, nisilia magonjwa yamenisumbua sana baba.
Na magonjwa. Mm.
Sasa hivi kila mtu anashangaa.
Mm.
Naweza kufanya kazi zangu vizuri, sisikii aina yoyote ile, maji yoyote sasa hivi nakunywa tu.
Umesahau hata kwenda hospitali.
Yaani hata hospitali hamna kabisa. Mimi nilikuwa haishi mwezi bila kwenda hospitalini.
Mm.
Ndio.
Kila mwezi lazima niende nikapima, nikipima ni amiba. Nikatokea kunywa, nilikuwa nakunywa vidonge mpaka daktari akaniambia kwamba vidonge umeshakunywa sana, mwisho utakuja kuharibu ini, litakuja kuharibika.
Mm. Oh, kumbe vidonge vinaharibu ini.
Unaona?
Mm.
Mpaka nikawa nasikia na mdomo unakuwa ni mchungu mara kwa mara, yaani mate ni machungu mara kwa mara. Nikasema hii kweli kweli sijaribu hili kweli. Nilikuwa na zile hofu sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ushuhuda wangu ndio huo. Pia nashukuru baba yangu wa kiroho kuhani.
Mm.
Nashukuru madhabahu uzima na amani.
Amen.
Amen.
Tuendelee kuwa na amani kweli kweli.
Amina.
Amen. Amen.
Hebu mchapie Yesu makofi.
Amen. Barikiwe sana.